Kumwondoa mamlakani naibu chifu wa eneo hilo kwa madai ya ufisadi. Wakazi hao wakiongozwa na Richard Kithome wamemkashifu naibu chifu huyo Richard Mureithi kwa kupeana misaada kwa upendeleo, kuwatoza wakazi ada zisizofaa ili wamiliki ardhi. Naibu kamishna wa kaunti hiyo ya Tana River Evans Rono aidha amewahakikishia wakazi hao kuwa uchunguzi utaanzishwa mara moja na iwapo chifu huyo atapatikana na hatia basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Sisi tunalalamika, tunasema sisi hatutaki Richard Mukare katika uongozi.
Bani kule sub chief anakuja kule kusema hizi mashamba zipewe watu walime, halafu watu wasiondoke, wakae pale pale kabisa, wajenge watu, tutaleta watoto deed kila kitu. Baada hapo anachukua kama 6,000.
Yote imepeanwa katika njia tatanishi, inaweza kuwa ufisadi. Sasa ufisadi tunafanyia nini? Si kesi, lazima achunguzwe kama alichukua. Kama ni kurejesha pesa itarejeshwa.